Na kampuni ya mawasiliano ya Safaricom iliandaa kongamano la Safaricom Safire Connect katika kaunti ya Kisumu, likiwaleta pamoja zaidi ya wakulima 500, wajasiriamali wa sekta ya kilimo na wadau wa sekta hiyo kwa siku moja iliyoangazia uwezeshaji wa biashara ya kilimo. Jukwaa hilo ambalo ni sehemu ya msokoni toleo kubwa la magharibi lilitoa washirika kujifunza kwa vitendo katika ujuzi wa kifedha, zana za kidijitali, mbinu bora pia za kilimo na mikakati ya kibiashara ya kijamii iliyoundwa ukigeuza kilimo cha jadi kuwa biashara yenye faida inamwezesha pia na teknolojia. Safaricom Safire Connect ni jibu kwa wateja waliotaka majukwaa ambapo wanaweza kupata taarifa za jinsi ya kuimarisha biashara zao.
Which has been put together to bring our various entrepreneurs to learn from our experts, to meet with our partners like the banks, to learn of our various products, to network with each other, and also to see how we can empower them, provide them with powerful, resourceful tools to help them elevate their dreams.
Naona mwanadada kwanza, looking for a lady. There is a lady here. Pale nyuma. I hope my stewards mnawaona. I hope mnawaona. Ndio tuende haraka haraka alafu tumalize hapo. Twende. Swali yangu ni moja, upande wa kahawa. Mzee mwenzangu amesema
So we brought a lot of partners here today.
na
We brought our own team from DigiFarm to help them understand how they can incorporate technology and AI in digital farming.
ni kitu gani ambacho kinaweza kuleta madhara ama kitu gani ambacho kinaendelea? Lakini nikiapa
Beyond that, we're exposing them to Safaricom products that have been created for businesses and especially agripreneurs.
Unaweza jibu as microphone inakuja hapa. Thank you once more.
So they'll be learning about Ziidi, investing in the money market fund.
My question goes to Mr. Bramwell.
They'll be learning about Fuliza ya biashara.
Mr. Bramwell, as you know, we are in Europe, and you are almost the only person who've gone to Europe.
Ninafurahia Safaricom kunialika hapa Mamboleo kufundisha wakulima mambo ya ukulima wa kahawa na mambo ya payment ya wakulima wa kahawa, na nimefurahia sana. Saa hizi Safaricom through M-Pesa ndio inanisaidia kulipa wakulima wangu na imefanya vizuri, sijapoteza pesa, wakulima wangu hawaja complain.
Kuna bucket chini za kuwekea ndio waokote virahisi.
Naam, turejee kaunti ya Taita Taveta ambapo serikali kupitia Wizara ya Afya wakishirikiana na serikali